Chakula na kuongeza ladha. Mara nyingi tumeona watu huvitumia sana vitunguu swaumu, hasa hasa kwenye mashughuli, kwenye migahawa na kadhalika. Hivi unafahamu kazi nyingine ya kitunguu swaumu? Kitunguu swaumu kina kazi nyingi, licha ya kuwa ni kiungo cha mboga kama ilivyo kwa nazi, ukiachana na kuunga kwenye wali na mchuzi. Lakini pia nazi hutumika sana kwenye shughuli mbalimbali. Na moja ya kazi za kitunguu swaumu ni kufungua mambo mengi ya vifungo pamoja na kutoa uchawi mwilini katika biashara. Endapo kama utaona mambo yako hayaendi, basi fahamu kuwa kitunguu swaumu licha ya udogo wake ni msaada mkubwa sana kwako. Kitunguu swaumu kwa jina la kitaalam tunakiita Allium sativum, sio kiboko ya wachawi tu, bali ni kinga ya magonjwa mengi na hata wadudu waharibifu. Kitunguu swaumu ni kiungo kinacholeta ladha kwenye vyakula vingi sana, na kwa taarifa yako kilianza kutumika zamani sana, hasa kwenye nchi nyingi duniani. Sasa leo Dr. Shafi The Don anatueleza kuwa sio Tanzania tu ndio hutumia vitunguu swaumu, hata kwenye mataifa ya nje pia huvitumia vitunguu swaumu kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Wamisri waliamini kuwa kitunguu swaumu ni dawa, na hasa walitumia katika kudhibiti majini yanayonyonya damu watoto. Walitumia kichane cha vitunguu swaumu kuwakinga watoto wao. Sehemu kama China, Malaysia na kwingineko, wazazi hutumia kitunguu swaumu kuwapaka watoto kwenye paji la uso kama kinga ya nguvu za giza. Nafahamu kuwa sisi hapa Tanzania walio wengi huwa hatutilii maanani kitunguu swaumu kabisa, ila kazi yake ni kubwa sana na ina manufaa makubwa mno. Kule Romania wao hukisaga kitunguu swaumu na kupakaza kwenye milango na madirisha ya nyumba zao, hasa hasa kwenye mageti na hata kwenye pembe za ng'ombe, wakiamini kuwa kitunguu swaumu kina nguvu ya kufukuza uchawi wa viumbe wabaya. Lakini pia kitunguu swaumu hutumika ili kumlinda marehemu aliyekuwa na dalili za kugeuka jini au kuzuia asichukuliwe kishirikina. Endapo kama ukitaka kutumia dawa hii ya kitunguu swaumu, unamlisha marehemu au utamwekea vipande kadhaa vya vitunguu mdomoni. Na hii pia ni kinga ambayo huweza kuzuia roho yake isiweze kurudi mwilini kabisa. Huo ulikuwa ni upande wa giza, lakini unapokuja kwenye sekta ya afya, kitunguu swaumu kina faida kubwa sana kwenye kutengeneza afya ya mwanadamu. Maana utajiri wa kwanza ni kuwa na afya njema. Kitunguu swaumu hutumika kama dawa ya kupunguza cholesterol kwa kiwango kikubwa mno. Bila ya kusahau kuwa inasaidia kupanua mishipa iliyosinyaa zaidi. Hii kitu ni kinga bora sana ya kansa, na hata mgonjwa mwenye dalili ya kansa, BP, kisukari na kadhalika. Dr. Shafi The Don anasema kama ukiweza, kabla ya kula tafuna kipande kimoja cha vitunguu swaumu, ila tafuna kile kisicho na harufu kali. Najua unaweza kujiuliza hivi, inakuwaje kitunguu swaumu ni kitu kidogo tu kina uwezo na maajabu makubwa namna hii? Kinakuwaje na nguvu za ajabu na hata kuwazuia wenye nguvu za giza? Dr. Shafi The Don anasema moja ya faida na maajabu ya kitunguu swaumu ni ile harufu yake tu. Majini na mashaitani na hata wachawi na washirikina wakiwemo wanga huchukizwa sana na harufu ya kitunguu swaumu pamoja na vitu vichachu. Hii ni sababu pekee inayofahamika mpaka sasa. Lakini maajabu mengine ya kitunguu swaumu ni ile nguvu ya kufukuza wadudu waharibifu majumbani na mashambani, kiasi cha kuvutia watengeneza madawa ya wadudu kukitumia. Dr. Shafi The Don anatueleza njia za kutoa mikosi mwilini au kazini kwa kutumia kitunguu swaumu. Zingatia na usikilize kwa umakini. Chukua kitunguu swaumu ukipondeponde na uchanganye na michanga ya njia panda na majani ya vitunguu swaumu yaliyodondoka chini, kisha oga na kunywa kwa muda wa siku 5 au 7 au 11 kulingana na tatizo lako limekaa kwa muda gani. Tiba hii husaidia sana hata wale wanaosumbuliwa na jini mahaba. Endapo ukifanya hivi, basi jini mahaba atakaa mbali na wewe. Kwa kuwa Dr. Shafi The Don ni mtu anayependa kusaidia watu, anatueleza tiba ya mtu aliyelogwa kichaa au kifafa. Tatizo la kuchanganyikiwa ni tatizo ambalo husumbua sana watu kulitibu, kwa maana tatizo hili husababishwa na mambo mengi ikiwemo uvutaji wa bangi, mizimu, wizi, majini, uchawi, kupata jeraha katika ubongo, bila ya kusahau ugumu wa maisha nao unamsababishia mtu kuchanganyikiwa. Lakini katika uchunguzi wangu niliofanya kwa miaka kadhaa nimegundua kwamba vichaa wengi huwa ni wa kutupiwa majini, wakifuatiwa na walioathirika na madawa ya kulevya.
Ukitaka kumtibu mtu aliyelogwa kichaa, andaa vitu kama shavu la mbuzi la upande wa kushoto, kiapo au mwavi, kungumanga, mvunje, kitunguu swaumu, nyayo za mwendawazimu pamoja na ndinga. Mti huu unga wake ni mweupe na ukimpa mgonjwa hupata usingizi wa ajabu, anaweza kulala masaa 8 bila ya kushtuka. Mti huu unapatikana kanda ya Ziwa. Baada ya kukamilisha kuandaa dawa zako, utakuwa unamwekea mgonjwa kwenye uji atumie moja kutwa mara 3 hadi atapokuwa amepona. Dawa hii pia hutibu kifafa. Kwa leo naomba niishie hapa, tukutane tena wiki ijayo kwenye darasa na Dr. Shafii The Don. Unaweza kumpigia kupitia simu namba 0692 00 75 75 au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafines. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata maarifa kama haya kutoka kwa Dr. Shafii The Don.